Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Umeelewa hapo. Kisha bonyeza kengele pembeni ya subscribe. Imeisha hiyo.
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Kidogo.
Hamna cha mdogo wangu. Usijitetee.
Nimekuachia kwa sababu wewe ni miongoni mwa wakina dada wanaotamani kuzaa watoto watatu.
Usijitetee. Sawa. Sasa hiyo ina ubaya gani? Hiyo ina ubaya gani sasa?
Nyosha mkono. Nikisema nyosha mkono, ndio
Wewe bwana Mwijaku, wewe bwana Mwijaku. Kwanza kabisa Mwijaku mishaua yake yote anaishi kwa demu. Sasa wewe kama umeshindwa hata sehemu ya kupanga hata chumba kimoja na sebule, ukaweza kujitegemea, unaishi kwa kodi ambayo analipa mwanamke.
ndio uwekezaji huo.
Ndio. Sasa tulia sasa.
Kweli nimewekeza kiuno na wewe wekeza kiuno.
Umekubali ya kwanza. Bado ziko 14, hiyo moja.
Twende.
Umekubali moja hiyo.
Nimewekeza kiuno.
Unaishi kwa mwanamke. Sasa mimi nashangaga unakaa kwenye mitandao tena unashauri watu eti wewe fanya hivi. Kwa mfano, wewe Mwijaku unamshauri Diamond Platnumz, wewe Kapuku, wewe Kapuku unamshauri tajiri.
Mahusiano na katika watu wanaofuata ushauri wangu, ndugu yako Diamond anafuata ushauri wangu.
Subiri. Subiri sasa. Maliza kuongea, maliza kuongea utue nianze kuongea.
Katika
Maliza kuongea utue sasa.
watu wanaofuata ushauri wangu katika swala la mahusiano ni bosi wako ambaye unataka kuzaa watu watatu.
Umemaliza sasa.
Nimemaliza.
Utue sasa.
Nimetua.
Hiyo ni moja, unakaa kwa demu. Kwa tafsiri yake ni kwamba kama umeshindwa kulipa kodi, hautaki kumshauri mtu yeyote kuhusiana na mambo ya kifedha. Alafu wewe Mwijaku huwezi kumshauri Diamond. Diamond ni msanii tajiri. Wewe ni maskini. Yaani maskini ukamshauri Bakhresa, Bakhresa unakosea, Bakhresa unakosea. Tulia, si nikwambie umalize sasa utue.
Ukiongea na kujibu.
Utue sasa.
Nipe definition ya mtu tajiri. Nipe definition ya mtu tajiri.
Mtu mwenye manyumba, Diamond ana nyumba 126 Dar es Salaam.
Mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu.
Wewe unazo? Wewe unazo? Wewe unakaa kwa mwana.
Kwambia ni mpumbavu.
Diamond ana nyumba, wewe unakaa kwa demu.
Nasemaje?
Subiri, subiri, subiri.
Nasemaje? Tuonyeshe hati.
Subiri.
Tuonyeshe hati.
Subiri nikwambie.
Tuondolee kwenye mitandao, tuonyeshe hati.
Cha pili sasa, cha pili.
Ndio.
Cha pili.
Ndio.
Juzi umepewa nafasi au sio bwana?
Ubalozi sio nafasi.
Umelipwa 450,000. Ukajitangaza kwamba ni balozi, ukasema eti Baba Levo nitampa katoni 500. Tunaziomba hizo katoni 500 wauni tu tukanywe maji.
Sawa. Naomba naomba sema.
Hamna katoni. Na nawaambia wale Pangani wote, subiri. Nawaambia wale Pangani wote. Au sio bwana, wamempa ubalozi mtu ambaye ameshaheuka. Mtu mwenye mhaho, au sio bwana, mtu anayehaha. Sasa mimi huwa sibipiwi, mimi nakuja kuchukua maji Pangani. Wasiponipa maji watayalipa kisheria.
Nasemaje?
Hiyo ya pili, twende.
Toa na ngoja kujibu kwenye maji sasa.
Tunaenda tatu. Tatu sasa.
Sawa. Naomba utoe maelekezo maji yaje wapi?
Ongea afu utue.
Sema maji yaje sehemu fulani.
Maji peleka Wasafi FM pale, ndio napofanya kazi Mheshimiwa D Moko D1.
Tumekubaliana maji yaje sehemu uliowekeza ufanye biashara. Siwezi kuwaletea watu wakae.
Uwekeze. Mimi nimewekeza kipaji changu Wasafi pale na kibanda nje.
Wewe unalipwa pale wewe.
Weka pale. Tunakuja hapo.
Hauna pay slip hata moja.
Tunakuja hapo.
Hauna pay slip hata moja.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu pekee ambacho kitakufanya Mwijaku udhalilike ni kushindana hela na Baba Levo. Au sio bwana? Yaani hicho ndio kitakufanya hapa hapa utadhalilika hapa hapa.
Wewe umekimbilia 30,000 hapa na Shilole unagombea.
Tutoe.
Tutoe.
Toe hela. Tutoe hela.
Toa hela.
Toa hela. Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa.
Hana kitu mpumbavu. Ana 7,000. Ana 7,000. Mama niletee mkoba. Leta mkoba wa fedha na nina begi. Nimekuja na begi. Leta sasa. Nimekuja na begi. Achana nalo.
Mpumbavu.
Una kitu.
Una hela. Toa 100,000.
Mama leta begi.
Toa 100,000.
Leta begi. Nimekuja na begi.
Za Shilole
Unanijua za Shilole tena.
hizo za biashara. Hizo za Shilole.
Ole Mwijaku. Mimi nimefurahi kuona umepata nafasi ya kuweza kusimamia mambo ya maji na nini, sio mbaya. Na kwa sababu kiki ni Baba Levo, umeiongelea vizuri, umetamba, sio mbaya. Ila still nikwambie wazi, tunapaswa kumheshimu Diamond Platnumz, na nakwambia kuanzia leo nimeanza kampeni ya kuhakikisha sanamu ya Diamond Platnumz inajengwa kwa ajili kuonesha kama ni mwakilishi wa wanamuziki Tanzania.
Naomba sema ngoja. Naomba niweke wazi.
Subiri, wewe unatua, wewe unatua, wewe unatua.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Ngoja niweke wazi. Sema naanza kumheshimu, sio tunaanza kumheshimu.
Mimi ni mwanaume.
Hauna
Nisikilize basi, mbona wewe usimuongee na mimi niongee?
ndugu yangu, heshima nyingine huwezi, haiepukiki.
Sawa, nisikilize na miguu miwili.
Wewe unaweza kumdharau Fred Vunjabei, utamheshimu tu, utake fedha.
Ngoja nikwambie. Nisikilize niongee. Na miguu miwili, na macho, na akili, na nilisoma. Siwezi kunyenyekea na kujidhalilisha kwa mwanaume mwenzangu hata siku moja.
Kumdharau Diamond Platnumz ni kinyume cha sheria, ni kinyume kisheria, ni kinyume kisheria kwako.
Na ndio maana upande wako sio kwangu.
Subiri, subiri kwambie, subiri kwambie. Mwijaku, sisi ndio tunakufichia siri zako. Sawa. Ulipigwa faini wewe mahakamani bilioni 2 na Diamond ukapiga magoti.
Aonyeshe
Wewe tuirudishe.
rudisha.
Turudishe fedha. Utaenda jela.
Soboto.
Jamani, wewe hana lolote. Alijitangaza mtoto wa Tanasha ni wa kwake, wakampeleka mahakamani, ikaonekana fidia ni bilioni. Akasema sasa Diamond, jamani, utanitoa kolombe. Sisi wote tukakaa kikao tukasema tumwache kijana apumue. Lakini bado mdomo hukomi, mtoto wa Kigoma, mdomo bado unaendelea. Sasa hivi tunakutafutia engo nyingine tukuumize. Tulia hivyo hivyo.
Hawezi kuipata. Mimi sio kilaza.
Subiri basi. Subiri basi ndugu yangu, subiri. Sisi wengine tunafanya tumekuwa ni machawa kwa sababu tunakuwa machawa kwa watu ambao wana fedha nyingi. So wewe unakuwa chawa, unaenda tu, unashindwa kupata hata hela ya kupanga mwehu wewe. Ola Nyoro, I'm happy. Nimekuja hapa Fred Vunjabei. Au sio bana, nimemwona dada yangu Shilole yuko hapa. Au sio bana? Lakini Shilole naye pamoja na kwamba bwana Uchebe uliachana naye.
Yupo hapa, yupo hapa.
Uchebe njoo ndugu yangu bwana. Uchebe jana subiri nawe nakuchania huko huko.
Njoo, ngoja. Uchebe njoo.
Nakuchania huko huko.
Uchebe aje tunakunyota.
Uchebe, nina video yako ya jana huko kasino unacheza kamari. Ninayo video yako, kama unabisha niiweke hadharani. Sasa hivi umeshabadilika mtu wa gambo, mtu wa kusukuma mikeka. Ukibisha naachia video hapa hapa naisambaza kwa sio kweli ndugu yangu, mchezo nilijua tu ila kummaliza huyu ni tajiri.
Baba Levo. Baba Levo, ngoja nikwambie kitu. Baba Levo nisikilize. Baba Levo.
Tunafanya naye kazi Wasafi.
Nisikilize.
Huyu tunafanya naye kazi Wasafi. Wewe unafanya kazi wapi?
Nisikilize nikwambie kitu. Clouds.
Ah, wewe Clouds ni radio kubwa.
Sikia, unajua kweli nafanya Clouds.
Clouds ni radio kubwa.
Unakubali eh?
Nakubali.
Kipindi namba 1 leo tena.
Ah, sio namba moja nawe.
Radio namba 1 leo.
Ah, nawe sio namba moja na usianze mambo ya hivyo.
Haya tuongea ya
Tuzungumzie watu waliofanya na nini?
Haya.
Tasmini. Tusizungumzie media zetu.
Tuzungumze kuhusu Uchebe.
Huyu unafanya naye kazi sehemu moja.
Njoo, mlete Uchebe.
Uchebe, inaonekana Uchebe sasa hivi ana hali mbaya.
Kiukweli nisikilize.
Hana.
Nisikilize basi kwanza.
Anacheza kamari.
Nisikilize. Kiukweli Uchebe kapotea.
Hela basi kidogo.
Wewe.
Hela zinatoka kwa Uchebe. Uchebe anatoka.
Kapewa na Fredi.
Leta basi Uchebe. Ah, usiniingilie kwenye biashara.
Kapewa na Fredi.
Kapena na Fred gani ana hela nyingi wewe.
Haiko wapi? Kapotea sasa hivi.
Sasa yeye unacheza wewe.
Yeah.
Sio mdogo ulivyo mzito.
Naomba tumwambie huyu.
Mtoto mdogo.
Wasafi wajue kuongopa.
Aya.
Anytime.
Yeah.
Unajua kuongopa.
Uchebe kiukweli kapotea.
Nisikilize wewe, na sisi.
Una hela? Una hela?
Mara matajiri.
Hajapanga.
Toa hela.
Ile ni nyingine.
Una hela, toa hela.
Mwijaku ni nyingine. Wewe sisi.
Toa hela. Kiukweli Uchebe amepotea.
Ah.
Huna content.
Mwanangu bebe gani?
Hana koti.
Leta, ana content.
Usimpe hela.
Nipe 100,000.
Akupe hela nini? Toka. Unataka uchukue fedha hapa hapa mbele yangu mimi. Ni hanakwa. Wote tutoke watupu hapa sawa. Leta mambo yako ajabu. Yaani mgeni ni mwite mimi. Ona ni Fred.
Fredi tunakuheshimu sana.
Mimi nimefurahi sana kufika hapa, lakini Mwijaku ni homeboy, ni mtoto wa nyumbani. So it's not bad kama anakuwa anaweza kutumia jina langu au jina lake nikalitumia kwa ajili ya kufanya kuhakikisha tunapata fedha katika mji huu.
Yeah.
Kwetu ni mbali au sio bwana? Na Kigoma atokaji fala.
Hatoki fala Kigoma. Sisi tunawapa.
Yes. Okay, ole ndio I'm happy, tuko pamoja. Tuko hapa nimekuja kuenjoy kuhakikisha tuna support game yako, au sio bwana?